Habari yako ndugu mtazamaji wa Blessed Hands. Siku ya leo nakwenda kukuonyesha jinsi gani unaweza ukaitumia xpand kwa ufanisi zaidi. Pasipo kupoteza muda nimeifungua tayari xpand, lakini nikukumbushe, ikiwa ni mara yako ya kwanza kutazama video zangu, tafadhali bonyeza neno la subscribe na like video zetu, share kama ikikupendeza zaidi, lakini pia usisahau kutupa comment yako, ni nini umejifunza na nini unahitaji ujifunze zaidi. Pasipo kupoteza muda nitakwenda moja kwa moja kwenye pointi ambayo imetuleta siku ya leo. Hii xpand imegawanyika katika sehemu tatu. Unaweza ukaitumia katika mifumo mitatu. Mfumo wa kwanza, unaweza tu ukalodi hapa sample yako moja, ukalodi sample kwa mfano hapa ukachukua natural grand piano hapa, ikafanya kazi ya ukapiga mziki. Lakini pia hii xpand, ukiachana na hii kazi hapa ambayo ni ya kwanza, hii imetengenezwa kwa upekee sana. Kwa hiyo unaweza ukaadi sample nyingine hapa. Kwa mfano let's say tuadi brass, zikasikika. Ukishusha brass hapa unaweza ukasikika brass na piano kwa mbali. Unaweza ukaadi sample nyingine hapa, mfano string ya, ngoja niishushe. Lakini pia unaweza ukapiga gita kwa wakati mmoja. Ya, hiyo ni sehemu yetu ya kwanza ambayo xpand ina uwezo wa kufanya hivyo vitu. Unaweza ukarodi sample nyingi kwa wakati mmoja ukazicheza zote kwa mara moja, lakini hii xpand imeenda zaidi ya hapo. Kwa nini nasema imeenda zaidi ya hapo? Hii xpand hapa wameandika is number. Hizi namba zina maana kubwa sana. Kwa hiyo unaweza ukazitumia hizi sample kwa kupiga plugin moja kila mlio ukatoka kivyake. Unachotakiwa kukifanya, una add midi out. Hii midi out ni kiplugin kidogo sana ambacho hakiwezi kikala CPU ya kompyuta, yaani hakina nguvu ya kufanya kompyuta ilemewe. Kwa mfano hapa let's say tumeadd hizi sample nne, unaweza uka-add mid out nne kwa ajili ya hizo hala nne ambazo tumeziweka kwenye xpand. Yeah, kama hivyo. Sasa basi, ili milio yetu ya hizi piano au hii milio hapa ya brass pamoja na violin pamoja na string iliye kivyake, unachotakiwa kukifanya, hii utaacha kama namba moja ilivyo, lakini utakuja hapa utabonyeza right click, utakutana na hizi namba, utashusha, utaweka namba 2 hapa, utaweka namba 3 hapa, utaweka namba 4. Kwa hiyo lakini kwa kuwa tumeweka midi out, hii midi out tutachokifanya, utafungua Lakini hapa imeandikwa port 0. Hapa unaweza ukaacha hivyo hivyo port 0, lakini pia huku kwenye expand hii utabonyeza hii alama ya setting hapa, kisha utabonyeza hapa, utakuja kwenye neno limeandikwa input port, hapa utaweka 0 pia. Kisha ukishaweka 0 utafunga. Ukishaweka 0 utafunga. Ukija kugusa hapa kwenye midi out ya kwanza inapiga piano kama ilivyo huku kwenye expand yetu kuna natural grand piano ya kwenye grand piano yetu kuna, kwenye hii expand yetu kuna grand natural piano hii. Lakini sasa utafungua midi out namba 2, hapo utaacha poti kama ilivyo 0, lakini pia hii itasaundi ile blasi, kwa sababu hapa tuliweka blasi, tunaweza tukaipandisha hivi ili usikie vizuri. Tunaweza tukaipandisha hivyo ili tuiguse blasi yetu hapa midi out. Kama unavyoisikia. Kwa hiyo unaweza tu ukazipa hizi midi out zako hapo, ukaweka natural grand piano au kaandika tu piano. Hii ya pili ikawa brass kama tulivyoisikia, lakini namba 3 hapa lazima ita sound kitu kingine kama hivi. Hii ni violin, ni ya kubembelea. Hii tuliweka strings huku chini italia strings. Tuliweka guitar. Samahani, hilo ni steel electronic guitar, inaitwa soft steel string. Hili ni guitar. Kwa hiyo tutaweka acoustic guitar hapa ikaa hivyo. Kwa hiyo unaona expand peke yake imetoa voice 4 ambazo ndio hizi hapa. Unaweza ukarekodi piano ya kwanza hapa. Ukimaliza kupiga kama hivyo, ukaja hapa kwenye ukija hapo ukaja ukajaza na hii. Ya, ukimaliza hapo unaweza ukaingiza na ya ebwana. Hiyo ni kwa leo, hayo ni kwa leo. Hii expand Ina faida kubwa sana. Kwa hiyo unaweza ukaadi sample zako ukapiga katika mfumo wa tofauti tofauti, au unaweza ukaziunga zote kwa pamoja kama nilivyokwisha kuzungumza kule mwanzo. Lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili kupata mwendelezo wa masomo haya, na nitafurahi zaidi nikiona umesubscribe. Hata wewe unaipenda kudownload tutorial, ninakusihi usiache kusubscribe siku nikiupload tutorial nyingine, ili uwe wa kwanza kuipata na kuidownload tena. Asante na karibu tena na tena na tena.